Bwana, ni sisi hapa Muukatoto TV tuko hapa kukuletea story kuhusu msanii wa Singeli anayefahamika kama Msomali Vitamin. Bwana, jana kama mmefuatilia, kuna show ilifanyika. Umeona bwana, hiyo show kwa jina linaitwa Miaka 30 ya Bongo Flava, na ndani ya ile show kuna mtu alikuwa anapita sana, wanaimba sana, ambaye Msomali alienda kumwangalia. Je, unajua ni nani huyo mtu? Tuambie kwenye comment. Endelea, tusubiri hapo hapo ili uweze kujua zaidi. Kuna caption ambayo ametupostia Msomali kwenye picha yake kwamba nataka nisome na ukisikiliza hapo, kwamba anasema kama kuna siku niliyofurahi katika maisha yangu basi ni leo, miaka 30 ya Bongo Flava, ni baada ya kumuona babangu mzazi akiimba na kushangiliwa na umati wa watu binafsi. Sikuwahi kumuona babangu akiwa stejini tangu nipo mtoto. E bwana, hebu elewa kwamba siku ya kwanza unamuona Faza anaimba ndani ya stage, alafu umati uliomzunguka watu wanampigia makofi. Ni furaha namna gani Msomali alikuwa nayo. Akamalizia na nimejikuta natoa chozi la furaha linanitoka anaposhuka stejini. Bwana, ni ile chozi ile kwamba nafikiria kwamba da, bwana, huyu ndo babangu. Bwana, kumbe babangu alikuwa ni mtu mmoja ambaye anaheshimika kitambo hicho, afu mimi nilikuwa sijui. Japo hatumsemei kwa ubaya, yani hapa tunaongea kwamba ni ule upendo ambao wameonyesha msanii wa Singeli Msomali Vitamin, kwamba hakutegemea kwamba mashabiki wangempokea vile baba yake. Bwana, mimi nataka nikuonyeshe klipu kama mbili ambazo zinamuonyesha Msomali akiwa anaongea na babake na pia nyingine akiwa anapita kwenye ile miondoko ile ya fadha yake. Hem, tushuhudie hii klipu ya kwanza ambayo nataka nikuwekee hapa, wote tuiangalie. Hii hapo klipu ya kwanza ambayo Msomali anaongea na baba yake. Bwana, natumai klipu ya kwanza umeiona kiasi gani Msomali alivyokuwa na furaha kukaa meza moja au sehemu moja na baba yake wakiongea kuhusu mziki au wakipangilia kuhusu mambo ya mziki. Nataka nikakuwekea klipu hii ya pili uiangalie, then uniambie, je, kwenye hii klipu Msomali vitu alivyoviongea, mimi kama mimi nimempa 100%. Je, wewe kama shabiki unampa neno gani au unampa asilimia ngapi kwenye hili swala au hii video ambayo utakayoenda kuiona? Sitaki nikuchoshe, na kuwekea hapo juu itazame.
E bwana, mashabiki zangu, wapenzi wa muziki wa Singeli, wapenzi wa Vitamin Music, au sio bwana? Hapa nipo na wazee wangu hapa. Nipo na wazee wangu hapa. Yes. Huyu ndo baba mzazi kabisa.
JB mkuu wa majaji Kichwa dimu, spare zake hakuna.
Alafu hapa nipo na baba mkubwa. Bah,
DJ Snox kama kawaida.
Noma sana. Yes. Wakali wa misimu yote wenyewe wanakuambia, au sio bwana?
Mabaga fresh.
Kabisa.
Za madamu
Yeah.
Ya kale dhahabu.
ndio maana
Mtulize kabla ya kutuliza kula deki. Tuna hasira utazani tumemwagiwa maji ya betri. We, usinipe buku nipe wanaotafuna kuku hawana We tajiri mikapuku wote tutakwenda chini.
Bwana, nipe 770, hawana tofauti na mimi, tutazima chini.
Kula deki.
Bwana, hao ndio wameviza kipaji bwana, au sio bwana?
Hatari hiyo.
Ya.
Usiulize sijui Msomali kipaji wapi.
Wazee wangu hapa.
Mtoto wa nyoka nyoka sio mende.
Kabisa, kabisa.
E bwana, natumai umesikia kauli ya mwisho aliongea mshua wa Msomali Vitamin, mtoto wa nyoka ni nyoka na sio mende. Mimi nitabisha nani? Wewe utabisha nani? Kwenye hili mimi nimeipitisha, sijui wewe hapo. Sema nini? Hakikisha unadondosha komenti yako na pia usisahau kupitia chaneli zetu kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, TikTok na YouTube. Kote uko ipita. Kila sehemu unaweza ukaenda ukalike, ukacomment, ukasubscribe, ukashare, itakuwa unyama zaidi. Bwana, hii inaitwa msimu mpya. Sijui tumeelewana.
Habari na burudani